Wewe umekimbia nini kule kwa?
Unataka kunikata?
Shambani kwangu umekimbia nini? Muulize, nimemkuta shambani kwangu anakimbia nini?
Hata kama umemkuta shambani bwana, sio hivyo.
Alitaka kunikata.
Mbavu. Tabia kuja nyumbani kwangu nani kule shambani kwangu kule. Unakuja kuzuia miogo yangu isiuzike na mwanangu nimekuta naye kule.
Panga jua hilo.
Angalia.
Panga hilo.
Kana mdogo wako mwambie. Muonye. Nikimwona mara nyingine namkata panga.
Basi sawa, haina shida mzee.
Ukishindwa na kukata na wewe.
Ah, hiyo haiwezekani.
Mimi namuogopa.
Hawezi kukufanya kitu, wewe tulia bwana.
Sipendi tabia anayoniletea.
Basi sawa, haina shida, mimi nitaongea naye mdogo wangu, haina shida.
Na nikikuta shambani kwangu na kunyoa hiyo shingo yako. Unakimbia nini? Wewe si kidume. Ungesimama uone. Na wewe kama unamfundisha tabia hizo utaungana naye.
Mimi sio kama namfundisha hizo tabia.
Utaungana naye nakwambia.
Ila nimekwambia hivi mzee, huyu mimi nitaongea naye, wewe nenda, imeisha.
Sasa kama wewe hutaki kufanya kazi, mnafanya kazi za kuja kumendea mashamba yetu kule. Nitawanyosha mimi. Mimi naondoka.
Haya sawa.
Sasa kaa naye muonye wewe.
Mimi nitaongea naye, wewe nenda.
Ananichezea kichwa chako wewe.
Baridi mzee, haina shida. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nimekufanyia nini?
Umesahau?
Hapana, sijasahau. Ila kuna vitu tu hapa katikati vimetokea. Niko busy sana na kazi.
Kwa nini huo ubizi wa kazi zako na mimi usiniweke kwenye huo ubizi ukaja kuniona pale?
Hapana, kwa sababu nikajua bado unaumwa.
Sasa kwa maana unaumwa si ndio unakuja kuniona?
Sawa. Ila sasa kuna kitu ambacho nilikuwa natafuta. Siwezi nikaja kwako mikono mitupu.
Sitaki tupoteze muda. Ninachokihitaji. Cha kwanza, nina njaa. Nahitaji kula nishibe.
Haina shida, nitakuletea chakula.
Ah, sio niletee chakula. Wewe nisikilize, bado sijamaliza. La pili, nataka nipajue kwako. Tena sio wewe uje unione, bali nitakuwa nakuja mimi kukuona kila siku.
Kwa nini tena ndio nimeshaumia?
Cha tatu, nisikilize, sio umeumia wewe. Cha tatu, unajua tangu nimeumia hichi kiuno, ulivyoniumiza wewe mwenyewe, nikaambiwa bwana umepona. Sasa natakiwa nifanye mazoezi na mazoezi yanakuja kufanya kwako.
Kwangu mimi?
Kwako wewe ndio. Kwa sababu nilishakwambia mimi sina watoto, umekuja umegonga kiuno changu. Sasa wewe unategemeaje? Nakuja kufanya mazoezi kwako.
Yamekuwa hayo.
Eh.
Salama kabisa.
Nadhani wewe utakuwa kakake na Dumbwe.
Ndo mimi mwenyewe. Ukisikia mabuza hapa mtaani basi ndo mimi.
Nashukuru kukufahamu. Na kuna kitu nataka nikwambie kuhusu mdogo wako.
Unaweza ukaniambia tu bila shaka.
Unajua Dumbwe nimetokea kumpenda na ninampenda sana.
Unampenda Dumbwe huyu mdogo wangu mimi Dumbwe huyu?
Ndio.
Unampenda?
Tena sana kutoka moyoni. Na niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yake.
We. Basi haina shida kama unampenda. Haina tatizo.
Lakini unavyosema haina shida, ujue mimi nimemfuata Dumbwe nikamwambia ukweli kutoka moyoni. Lakini kaniambia hawezi kufanya kitu kama hicho, ana mtu wake anampenda.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuhusu swala la Dumbwe, niachie mimi. Nitadili naye yule. Yaani amekataa.
Kakataa, nikakataa kabisa.
Nasemaje? Swala la huyo niachie mimi, mimi ndo kakake nimemweka hapa.
Kwa unamaanisha
mtakuwa wapenzi na ukitaka kuondoka naye utaondoka naye.
Shemeji bwana.
Bwana shemeji.
Shika.
Mimi naogopa sana hivi vitu.
Yes.
Mimi sijazoea hivi vitu.
Haya basi poa, baadaye.
Haya.
Haya.
Pole.
Hapa ndugu wangu. Kifuani hapa.
Ndio.
Ani kama kuna jiwe.
Kifua kinauma sana? Pole. Umeanza saa ngapi kuuma?
Tangu asubuhi. Mimi ili niondoke kwa amani. Naomba uachane na Chema.
Kaka. Kaka, Chema mimi nampenda.
Hata kama unampenda. Ili mimi niondoke kwa amani. Naomba uachane na Chema.
Wewe unaposema mimi niachane na Chema. Sasa mimi nitaishi na nani?
Sababu hata wazazi wenyewe wakati wanafariki kuna maneno walituambia na tukawasikiliza mpaka leo tunaishi. Kwa hiyo hata wewe naomba sikilize ni kaka yako. Achana na Chema.
Basi sawa sawa, mimi kaka, mimi nimekuelewa. Chema nitaachana naye.